Mungu wetu ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka.
Amen.
Sinasema Zaburi, nitateta na wale wanaoteta, yaani wamekaa makaburini. Sikiliza niwaambie, wakitaka kumuua mtu, maana mimi nimepita huko, sasa sishuhudii hayo, usije ukaniogopa na kunisalimia.
Ndio.
Mimi nimeshaokoka. Wakitaka kumuua mtu wanabeba sura yako au kivuli chako, wanatengeneza sanda, tena vitambaa vyekundu na vyeupe wanatengeneza, halafu wanaenda makaburini, wanaangalia kaburi la mtu aliyekufa muda mrefu, halafu wanachimba, wanalia kule makaburini usiku, wanateta kwa ajili ya kufa wewe. Wakimaliza kulia wanarudi sasa nyumbani. Wakifika nyumbani wanaoga. Kuna dawa lazima uoge kabla hujafika nyumbani, na ndio maana mnaonaga njia panda kwenye mabambasi. Wangapi mnajua mabambasi? Si mnajifanya Waswahili hamjui, mtajua tu leo. Mnangapi? Mabambasi ni kale kahali kagumu ambako hata kama mvua ikinyesha hakawezi kurowana, hata kama mvua ikinyesha kubwa kalime pale jembe linajikunja, kanaitwa kabambasi. Wanakwenda pale wanaoga maji yao ili kuondoa nukusi ya kule walivyotumia ile dawa. Sasa unapoingia kwenye maombi, tuma moto kwenye mabambasi.
Amen.
Kama mimi sijui Kiswahili, muuliza mchungaji Peter, yeye anasema
Amen. Tuma Amen.
moto pale, teketeza. Sasa wameteta, wametengeneza jeneza, bomoa hilo jeneza.
Amen.
Bomoa hilo jeneza.
Amen.
Wamesema hautavuka mwaka wakiwa sirini, wanaenda kule. Na ndio maana unaweza ukakuta kwenye ndoto unaona kama watu ni unaona unakimbizwa. Usiipuuzie hiyo ndoto, kuna vita. Wewe ukiamka sema napigana na wale wanaonikimbiza. Baba, umesema utateta nao, umenionyesha. Na unaweza ukapewa sura mtu, halafu unawe sikiliza pale makini, unaweza ukapewa sura mtu. Wale watu wana tabia kuvaa sura za watu, ukaanza kumpiga mwingine, wewe sema tu kwamba napiga aliyeko nyuma ya sura.
Amen.
Atajua mwenyewe kama ni shangazi yako. Simhurumie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba uketi bwana.
Amen.
Haleluya. Wanaokutisha wasikukatishe tamaa, hawajui CV zako. Wanaokutisha wasikukatishe tamaa, hawajui CV zako. Unajua mtu anaweza mchungaji akasimama kukutishia, hajamjua Mungu aliyemo ndani yako, hajamjua. Sisi tukiwa kule Mwanza, wakati bado nimepigika kinoma au vipi? Sema kinoma. Kinoma. Naenda kutafuta vibarua vya kupalilia mihogo, heka nzima naambiwa shilingi 8,000. Tuko na mwenzangu siku hizi ni marehemu, anaitwa Fasili Budeba, wote tumepigika, tunatafuta viatu vya kuvaa, maana tumekaribiwa na mtihani. Tukasema hapa lazima tukatafute vibarua. Ni miaka, sio sasa hivi. Sasa hivi siwezi kulima vibarua, sawa? Sio katoka hapo kasema ni miaka ya zamani. Sasa tulikuwa waombaji, tumefika kule Mwanza inaitwa Landima, tukapewa vibarua vya kulima. Nikwambie tulikuwa tunalima heka kuanzia asubuhi saa 7 saa 9 tumeangusha. Bibi mmoja akaja, jamani wanangu, nataka niwape heka 2 mlime, tena nawaongezea shilingi 10,000 10,000. Lakini tukajua huyu mama sio mzuri na watu wanamtaja kwenye mtaa. Wakati anatukaribia, nawaambia kabisa yule mama alijamba pya pya pya. Mimi nawaambia akaanza kujamba. Baadaye yule mama akapotea, hatukuona vibarua. Tukaanza kumwambia mwenyeji, akasema huyo ameshindwa. Nakwambia watakuja, watajinyea, watakuja kwa njia moja, kwa njia saba, watasambaratika. Maana aliyemo ndani yako ana nguvu. Wasikubeze. CV yako ni kubwa, maana CV yako imebeba Roho Mtakatifu, imembeba Mungu, imembeba kila kitu ya uzuri wa kimungu iko ndani yako. Sema haleluya. Unajua mtu anaweza akaangalia tu kama kamama ka kawaida tu, kama ka kijana kamepiga suti hapa akakadharau, lakini CV iliyomo ndani kananena kwa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie shetani usinitishe. Nikisema CV zangu wewe utakoma. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa sikiliza, ka Daudi kakasema CV mbele ya nani? Ya Goliath, ya mbele ya Sauli. Kakamwambia alikuja simba na dubu nikawa akasema jamani, unajua kwa lugha Kisukuma, kwa Kisukuma kule kwetu wanasemaga ejigiza kajibimbelilo ojira kacho kabimbelwa. Lwege ejigiza kajasamile. Yaani mtu akija amevimbewa chakula mwache akaone. Au mtu akija ameachama mwache. Sasa ka Daudi sikiliza.
Akasimama namna hiyo. Hapa nimeandika hivi: acha Goliati wako ajipate, ajitape na kujisifu akizani atakushinda, kwa sababu historia yako haifahamu. Sasa Goliati akasimama mbele ya Daudi akaanza kumwaga sifa, akamwaga sifa. Hebu soma pale. Si nimeandika? Si, andika. Haya, anza hiyo nani? Samueli hiyo 17 na mstari wa 42. Samueli wa kwanza 17, tuone alivyokuwa anajitapa Goliati. Nasemaje?
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku.
Sikiliza, Mfilisti alipotazama huku huku, kwa sababu ana kiburi, wachawi wanajisifu, nitamkomesha. Hakomeshi mtu hapa.
Amen.
Nakwambia na kuhamisha mtaa, utahama mwenyewe.
Amen.
Gari litaanguka, halianguki gari hapa.
Amen.
Si watu wametangaza huko nani wapi? Wapi huko baba huko? Rulenge. Eti gari ya mchungaji vile wataiangusha. Nawaambia hivi wakomee Rulenge.
Amen.
Haianguki gari. Amina. Jamani, nimekumbuka msemo kwa Kisukuma. Sisi Wanyantuzu tunapendaka utani, si ndio jamani? Haya, hebu soma.
Amen. Tarudia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku.
Akatazama, yani anakaona ka Daudi, lakini anatazama huku na huku, hivi ni nani? Anakaona, anakazimbi watu wanavyokuona kwenye mtaa wanakudharau. Wanafikiri labda kuna mwingine anajenga hapa.